Malezi bora ni matokeo sahihi ya maisha bora kwa mwanadamu. Lakini je, wewe hapo umewahi kujiuliza kuwa umekuwa katika malezi bora au bora malezi? Ili kuyajua hayo na mengineyo mengi, usiache kutufuatilia katika SKG TV online na kufuatilia kipindi bora kabisa kipya kinachoitwa Sauti Yangu, ambacho kwa namna moja ama nyingine ni darasa huru kabisa ambalo litakufanya wewe uweze kujifunza vingi na kugundua vingi. Fatana nami wako mtangazaji Lucas Fungameza. Kipindi hiki kinakufikia kwa udhamini mkubwa wa A1 Video Production na kinaandaliwa na kuletwa kwako na Robi Master. Karibu. Malezi bora ni matokeo sahihi ya maisha ya kila mwanadamu. Lakini je, wewe hapo umekuwa katika malezi bora au bora malezi? Yaweza kuwa ni ajabu kidogo kwa swali hili. Pamekuwa na tofauti ya kimaisha na tabia kwa watu tunaoishi katika jamii moja. Vizazi vyote tumekuwa tukiishi kwa kurithi mila na tamaduni toka kwa wazee wetu, lakini baadhi yetu wamekuwako watu wakirithi mpaka bora malezi na si malezi bora, ikiwemo kurithi roho mbaya, kiburi, dharau, chuki, uongo na hata uchawi, na wamekuwa wakiziishi tabia hizo bila hofu mioyoni mwao na bila haya usoni. Lakini je, umewahi kujiuliza swali hili? Unapata faida gani kutokana na tabia zako? Tukisema kiburi, hapakuwa na mwanadamu mwenye kiburi zaidi ya Firauni ambaye alipokea mapigo 10 kutoka kwa Mungu na asiache kiburi chake, lakini mwisho wake akadondokea kwenye tumbo la bahari. Na hata tukisema uchawi, hakuna uchawi uliobola duniani kama wa mzungu, ambapo anaweza kuifanya ndege ielee na kusafiri angani ili hali iko na maelfu ya kilogramu, wakati jiwe tu la gramu kadhaa haliwezi kutulia angani hata kwa sekunde kadhaa. Alafu wewe uko bize kuwaza nani kanunua gari umvimbishe miguu asiendeshe gari lake, wakati kwako hata chai ya rangi tu ni mtihani, aibu tu. Na hata kama tutasema dharau, unapodharau wengine jiulize wewe unadharau zaidi ya nguli wa muziki wa pop duniani marehemu Michael Jackson aliyebana pua yake na kusema Afrika inanuka na kuishia mlangoni mwa ndege yake na kurejea alikotoka. Lakini leo hii tunamwita marehemu. Kumiliki mali kusikufanye udharau wengine, maana hujui salio la uhai wako. Na hata kama ikiwa ni uongo, unapojiona wewe muongo, tambua kuwa hakuna muongo kama mwanamke mrembo Delila aliyefaulu kumdanganya mpaka Samsoni nadhiri wa Mungu, lakini alikufilia mbali. Wewe ni nani? Hata uwe muongo kiasi gani, hauwezi kukidanganya kifo, utakufa tu. Na hata kama itakuwa chuki, kwa nini uchukie wengine? Umesahau hata Yusufu alichukiwa na ndugu zake kiasi cha kuuzwa utumwani, lakini baadaye hao ndio walirudi kumsujudia. Hivyo tambua hata wewe unayemchukia ipo siku utamsujudia. Sasa basi, uamuzi ni wako, hujachelewa. Achana na bora malezi, ishi katika malezi bora. Mwenyezi Mungu awabariki sana wazazi wote wanaowalea watoto wao katika malezi bora.